Fahamu mambo ya ajabu usiyoyajua kuhusu msitu wa Amazon. Kama ndo mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Mimi naitwa jimmygodfrey. Msitu wa Amazon ndio msitu mkubwa zaidi duniani unaopatikana huko Amerika ya Kusini. Kama ulifikiri msitu huu unapatikana Brazil pekee, jibu lake ni hapana. Msitu huu umegawanyika katika nchi 9. Nchi hizo ni Brazil imechukua asilimia 60, Peru imechukua asilimia 13, Colombia imechukua asilimia 10 na mataifa mengine kama Venezuela, Ecuador na Bolivia. Msitu huu una eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba milioni 5, yaani ukubwa huu nchi ya Tanzania iingie mara 6 kwenye msitu huo. Kwa mujibu wa wanasayansi wa mimea, msitu wa Amazon unakadiriwa kuwa na miti bilioni 400 na aina mbalimbali za miti zaidi ya 160,000. Pia kuna miti ya matunda tofauti tofauti 3,000 katika msitu huo. Mchanga kutoka jangwa la Sahara upeperushwa na upepo hupita juu ya bahari ya Atlantiki hadi kufikia msitu wa Amazon, ambako huko huenda kurutubisha katika msitu huo. Katika msitu wa Amazon kuna mto umekatisha. Mto huo unaitwa Mto Amazon, na huu ndio mto mkubwa zaidi duniani. Unaingiza maji baharini mara 5 ya mito mingine. Maajabu ya mto huu, kuna muda haueleweki. Kuna kipindi unapeleka maji kinyume, badala ya maji kwenda mashariki, maji yanahama na kwenda magharibi. Asilimia 20 ya oksijeni iliyopo duniani inatengenezwa katika msitu wa Amazon. Just imagine. Lakini pia asilimia 70 ya madawa ya kisasa yanatengenezwa kwa kutumia miti shamba inayopatikana ndani ya msitu wa Amazon. Ndiyo maana msitu huu unaitwa mapafu ya dunia. Katika msitu wa Amazon inasadikika kuna makabila zaidi ya 50 yanaishi katika maeneo hayo. Lakini msitu huo umesheheni makabila mbalimbali yanayoishi msituni humo. Makabila hayo yameweza kuishi maelfu ya miaka iliyoweza kupita, lakini watu hao wameweza kuonekana miaka ya hivi karibuni. Katika msitu wa Amazon kuna Green Anaconda. Hawa ndio nyoka wakubwa zaidi duniani kwa sasa. Ni aina ya nyoka wanaopatikana katika msitu wa Amazon pekee. Wana rangi ya kijani na wana madoa meusi. Wanafahamika pia kama common water boa au sakuri. Ni aina ya nyoka wasio na sumu kabisa, licha ya kuwa ni wakubwa sana kwa mwonekano. Pia nyoka huyu ni mzito zaidi duniani na ni mmoja kati ya nyoka warefu zaidi duniani. Anafikia urefu hadi wa inchi 5.21 na futi 17.1. Just imagine. Nyoka huyu ni nyoka nocturnal, yani ni nyoka ambaye maisha yake mengi yametawala nyakati za usiku. Nyoka huyu maisha yake ni kwenye maji. Pia wana uwezo mkubwa sana wa kuogelea katika maji na pia wana kasi kubwa sana wanapokuwa katika maji. Pia katika msitu wa Amazon kuna poison dog frog. Hawa ni aina ya vyura wanaopatikana katika msitu wa Amazon pekee. Wana sumu kali sana katika migongo yao. Mfano, uchukue mwiba uchome mgongoni kwa chura huyo, kisha ujichome na mwiba huo katika ngozi yako, hauvuki hata dakika 10. Tunakuwa tushakukosa. Chura huyu ana sumu kali isiyo kawaida. Pia kuna American Jaguar. Huyu anapatikana msitu wa Amazon pekee. Ni mnyama jamii ya paka. Huyu kafanana sana na duma, ila yeye ni mweusi mwili mzima kama kiwi vile ukimtizama. Anapendelea sana kujificha juu ya miti mirefu. Ana uwezo mkubwa sana wa kuogelea. Ni mnyama mwenye spidi kali sana ukimtoa duma duniani. Kama ushawahi kuiangalia movie ya Apocalypto, utamfahamu yule aliyekuwa akimkimbiza jagwa, na jagwa alipewa jina lile kwa sababu ya spidi yake kubwa sana kama mnyama American Jaguar. Pia kuna Harpy Eagle. Hawa ni aina ya tai wanaopatikana katika msitu wa Amazon. Hawa pia ni wakubwa sana, hawa ni wapole sana, wanaweza kuishi hata na binadamu bila tatizo lolote lile. Pia kuna Black Caiman, ni aina ya mamba wenye rangi nyeusi. Hawa ni baadhi tu. Pia inasemekana nyoka mkubwa zaidi kuishi duniani aina ya Titanoboa aliishi hapo kizazi chake, lakini sasa hivi hakipo tena. Masalia ya nyoka huyo yanapatikana nchini Colombia. Katika msitu wa Amazon mimea huhitaji mwanga wa jua ili kuweza kustawi, ila msitu huu wa Amazon unastaajabisha sana. Mwanga wa jua unaopenya katika msitu ule ni mdogo sana, lakini bado mimea inastawi kwa kasi sana, na ndiyo inasadikika kwamba ndiyo mapafu ya dunia. Msitu wa Amazon ukiangamia msitu wote, I don't know mimi na wewe tutakuwa wapi. Lakini asilimia kubwa ya madawa ya kisasa tunayoyatumia hospitalini yanatokea katika mimea ya msitu wa Amazon, na mpaka sasa ni mimea asilimia 1 tu ambayo imetumika kutengeneza madawa.
Bado kuna asilimia 99 haijaweza kuguswa kutengeneza dawa. Just imagine, tukifikia asilimia 95 au asilimia 50, inawezekana magonjwa mengi zaidi tutaweza kuyatibia. Lakini pia vyakula vingi ambavyo tunakula vinatokana na mimea kutoka msitu wa Amazon, mfano ndizi, pilipili nyeusi, chokoleti, kahawa, mahindi, mchele pamoja na nyanya. Takriban makabila 50 ya watu wanaoishi katika msitu wa Amazon hayajawahi kamwe kukutana na watu wanaoishi duniani. Kuna matunda takriban 3,000 katika msitu wa Amazon. Ajabu hadi sasa matunda ambayo dunia imeyatumia ni matunda 200 tu. Wewe umekula matunda mangapi kati ya hayo 200? Ikiwa msitu huo utaamuliwa kukatwa, basi utatoweka baada ya miaka 40, yani itachukua miaka 40 kuisha kukatwa ama kuweza kuufyeka msitu wote huo. Mimi na wewe sijui tutakuwa wapi. Mimi na wewe sijui tutakuwa tuna uzee kiasi gani. Msitu wa Amazon unasaidia kupunguza kasi ya ongezeko la joto. Takriban asilimia 20 ya hewa safi duniani huzalishwa kutoka kwenye msitu wa Amazon. Mungu atupe nini kama sio Amazon? Kwa mujibu wa shirika la mazingira WWF, msitu wa Amazon unazalisha asilimia 20 ya maji safi duniani. Amazon tunakupenda sana. Amazon inakaliwa na viumbe zaidi ya milioni 3, wanyama, mimea pamoja na wakazi wa eneo hilo ni milioni 1 pekee. Kwa mujibu wa mamlaka ya Brazil, inadaiwa mpaka sasa mioto 75,000 imeteketeza msitu huu na jitihada za kuuzima zinaendelea. Moto mkubwa zaidi umewahi kutokea ndani ya Amazon ilikuwa ni mnamo mwaka 2013, lakini pia mwaka jana mioto 33,000 iliteketeza msitu wa Amazon. Lakini huu wa sasa wa mwaka 2020 unaonekana kuteketeza eneo kubwa zaidi kati ya mioto yote ambayo imeshawahi kutokea. Watu wanaoishi kwenye msitu wa Amazon ni asili yao huko, kamwe hawawezi hata wakijengewa magorofa. Pia ni kivutio kwa watalii kama Wahadzabe, na huku Tanzania tuna Wamasai ama tuna Masai Culture ambayo inaiwakilisha Tanzania. Msitu wa Amazon upo mbioni kupotea baada ya shughuli za kibinadamu kuweza kushamiri sana msituni hapo, katika ukataji miti, mashamba na shughuli zingine nyingi ambazo zinaendelea. Kwa mwaka hufikia sawa na viwanja 1200 vya mpira vinavyopotea. Wakazi wa msitu wa Amazon huamini kwamba msitu huo umejaa nafsi zinazozurura usiku kucha, roho zinazosababisha magonjwa na miungu inayojificha ndani ya mito ikisubiri kuwanasa watu. Fikiria kuhusu Aguaruna, moja kati ya makabila makubwa zaidi nchini Peru. Wanaabudu miungu mitano tofauti: baba shujaa wa vita, baba wa maji, baba wa dunia, baba wa jua na baba wa uganga. Wengi wanaamini kwamba binadamu wanabadilishwa kuwa mimea na wanyama. Wakati msitu wa Amazon ukiongoza kwa ukubwa duniani, unafuatia msitu wa Kongo Zaire wa pili kwa ukubwa duniani. Ndani ya msitu wa Amazon kuna mto mkubwa sana unaoitwa mto Amazon, ambao ndio wa pili kwa urefu duniani, tukiachana na mto Nile unaoongoza duniani kwa urefu. Msitu wa Amazon ukiwa kama mapafu ya dunia. Katika msitu wa Amazon ni msitu uliobeba giza zito, giza lenye kutisha sana. Kuna viumbe wa ajabu sana katika msitu huu. Kuna majoka makubwa sana yenye kutisha kama vile anakonda na viumbe wengine wengi wamesheheni katika msitu huu. Lakini pia katika msitu wa Amazon kuna samaki wanaofahamika kama piraruku. Ni samaki waliopo katika msitu wa Amazon ambao wana meno hatari sana kama majambia ya Wamasai. Lakini Mungu ameweza kuwabariki samaki hawa, ameweza kuwaumba na kuwa na meno hatari sana. Hadi katika ulimi wao wana meno yaliyosheheni makali ya kipekee. Lakini katika msitu wa Amazon ndiko kuna mjusi mwenye uwezo wa kutembea juu ya maji kama alivyofanya Yesu. Wanasayansi wakampa jina la mjusi Yesu. Kiumbe huyu mjusi husimama kwa miguu miwili kama anavyosimama binadamu, kisha hukimbia kwa spidi kubwa sana katika maji, katika mito iliyopo katika msitu wa Amazon, jambo ambalo duniani ni vigumu kiumbe yoyote yule kufanya zaidi ya mjusi huyu, mjusi Yesu. Lakini pia kuna maajabu zaidi katika msitu wa Amazon ambayo yatakuacha mdomo wazi, kamwe hautoweza kuamini mambo haya ukiyasikia au kuyatazama. Katika msitu wa Amazon kuna vyura ambao ukiwatazama unawaona kila kitu katika miili yao, yaani nazungumzia viungo vyao vyote vya ndani unaweza ukawaona. Wanasayansi wao wanawaita vyura hawa grassy frog, yaani chura kioo. Ukimtizama kila kitu unaweza kukiona katika mwili wake, yaani kama ni utumbo au moyo wake unaweza ukauona vizuri hata ukiwa hujampasua. Katika msitu huu kuna miti ya ajabu, mingine ina uwezo wa kutembea kama viumbe hai ama ina uwezo wa kutembea kama binadamu. Wanasayansi wao wanaita walking palms, yani miti jamii ya mitende inayotembea. Miti hii inatembea kama atembeavyo binadamu. Miti hii hutembea taratibu sana kiasi ukitizama kwa macho sio rahisi kuiona ikitembea, lakini ukweli ni kwamba miti hii ikianza kuchipua mizizi yake huanza kutembea kufuata mwanga wa jua, na ndo sababu kuu iliyopelekea miti hiyo kuweza kuitwa walking palms. Lakini pia katika msitu wa Amazon kuna nyoka wengi sana ambao wameweza kusheheni ndani ya msitu huo. Nyoka anaconda ndiye nyoka maarufu zaidi duniani na ndiye nyoka anayeogopeka anayepatikana katika msitu wa Amazon. Ni nyoka anayeogopeka zaidi duniani. Maajabu ni kwamba nyoka huyu hana sumu hata kidogo. Dunia nzima humwogopa kiumbe huyu, ni kutokana na miguvu yake ya kipekee aliyoweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Na inasadikika miaka milioni 60 iliyoweza kupita ndio anaconda walianza kuishi duniani. Anaconda ni bora akukute nchi kavu, kwani spidi yake ni kawaida sana na anakuwa na spidi ndogo sana akiwa nchi kavu. Lakini ukijichanganya ukaingia kwenye maji utakuwa umeita kifo chako, kwani anaconda katika maji ana spidi ya ajabu sana, sio kawaida. Anaconda hupendelea sana kula warthog ama nguruwe pori kwa lugha mama ama lugha asili. Siri kubwa ya anaconda akiwa anakukimbiza usikimbilie kujificha katika giza, itakula kwako aisee. Katika giza anaconda anaona vizuri bila kikwazo chochote, wala hahitaji tochi au mwanga wa jua, kwa maana yeye ni nocturnal kama wataalamu wanavyosema. Yaani ni kiumbe anayefanya shughuli zake nyingi nyakati za usiku. Katika msitu wa Amazon kuna viumbe hawa wanaitwa bullet ants. Ni siafu ambao wakubwa zaidi duniani. Wakikung'ata husababisha maumivu makubwa zaidi katika mwili wako. Maumivu yao ni sawa na kupigwa msumari wa mkono au kupigwa msumari uzame katika ugoko. Just imagine. Lakini pia katika msitu wa Amazon kuna Victoria Amazonica. Haya ni majani makubwa ambayo yanaelea juu ya mito huko katika msitu wa Amazon. Ukiyatazama yanaonekana kama magugu maji ya ziwa Victoria. Maajabu ya majani haya yanaweza kutumika kama mtumbwi, na mtu mzima kama mimi au wewe akipanda atabaki akielea juu bila ya kuzama. Uzuri na muonekano wa majani haya ndo sababu yakapewa jina la Victoria Amazonica. Na hayo ni baadhi ya maajabu yanayopatikana katika msitu wa Amazon. Mengi sana nimekujuza, lakini kuna mengi zaidi yanayopatikana katika msitu wa Amazon ama mapafu ya dunia. Shukrani sana kwa kututizama. Next time unataka kupata story gani? Tafadhali dondosha comment chini ya video hii, tuambie story gani unatamani tukuletee, kisha tutakuletea hapa hapa Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.